Amini
And whoever shall believe shall be the son of God.
atakuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Popote ulipo unaponisikia,
Whenever you are, when you are listening to me,
nataka unipatie tu masikio na mawazo yako kwa dakika chache.
I want you to give me your ear and your mind.
Tuko hapa kutangaza damu ya Yesu,
We are here to declare the blood of Jesus, the blood that has the power and authority,
damu yenye nguvu na mamlaka, damu ambayo inafufua hata na wafu,
the blood that raised from the dead,
damu ambayo inatoa mtu kwa kitanda ya magonjwa,
the blood that heals somebody,
damu ambayo inatoa mtu katika kurogwa na mapepo.
the blood that takes somebody out of witchcraft.
Ndio tuko hapa siku ya leo kutangaza.
Now we are here to declare that.
Haijalishi unasikilizia na wapi,
It doesn't matter whenever you listen from.
kitu inajalisha ni kwamba umefungua masikio yako
What matters is you have opened your ears
na kuweka roho yako kusikia.
and to put your heart into place to hear.
Ninakuhakikishia kwamba wakati utakapomaliza
I assure you that when we shall be done,
utaona mabadiliko katika maisha yako.
you will see a change in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to Jesus.
Nataka msomaji anisomee maandiko
As somebody to read for me a scripture
haraka haraka na tutaendelea.
very quick as we continue.
Fungua kitabu cha Exodus chapter 12 verse 13.
The book of Exodus, Exodus chapter 12 and verse 13.
Mwingine afungue Hebrews chapter 13 verse 12.
Another person to open the book of Hebrews 13:12.
Wa mwisho afungue Matthew chapter 26 verse 28.
Another person to open the book of Matthew chapter 26.
Nataka zote zisomwe pamoja,
And all to be read together.
kisha mtawachia tu pale.
And then we shall leave it there.
Barikiwe sana mnaposoma.
Be blessed as you read the first book.
Exodus chapter 12 verse 13.
We start with Exodus 12:13.
Basi nitasoma kwa Kiswahili. Kitabu ni Kutoka 12 mstari wa 13. Biblia inasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwemo, nami nitakapoinua ile damu nitapita juu yenu. Nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, na nitakapoipiga nchi ya Misri.
Hebrews chapter 13 verse 12.
Waibrania 13 mstari wake mdogo wa 12 anasema namna hii: kwa ajili ya hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi tukichukua shutumu lake, maana hapo hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao.
Matthew chapter 26 verse 28.
Matthew 26 verse 28. Basi Mathayo 22, 26 mstari wake mdogo wa 28 anasema namna hii: kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Wacha tuombe. Mtakatifu Mungu wa Israeli, tunasema ni asante, maana umekuwa mwaminifu ndani yetu. Asante Bwana kwa ajili ya uwanja huu mfalme. Huu uwanja Bwana ni wewe ndio uliupanga Bwana kwamba siku ya leo injili yako itakuwa inatangazwa mahali hapa. Ninaomba Bwana watu ambao wanasikia mahali popote walipo, fungua macho na masikio yao ya kiroho Bwana, ili neno hili Bwana lipate nafasi ndani ya mioyo yao, ili lipate kuwasaidia. Nitazidi kutukuza na kuinua katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Maandiko tumeyasoma.
We have read the scriptures.
Tumesikia jinsi andiko imesema.
We have heard whatever the scripture says.
Andiko inazungumza juu ya wana Israeli.
It talks about the Israelites.
Wana wa Israeli walikuwa katika shida.
They were in a problem.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Kunayo shida ambayo iliwakumba ambayo wangeweza kutatua.
There is a problem that attacked them that they could not come out.
Ndiposa wakaenda mbele za Mungu.
That's why they went before the Lord.
Jinsi leo tuko mbele za Mungu.
The way we have come before the Lord.
Wakazungumza na Mungu.
They talked to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akawapa maagizo.
Jesus. And God gave them instruction.
Akawaambia ya kwamba ninataka niwasaidie, lakini ninataka mfanye jambo hili.
And he told them, I want to help you, but I want you to do this.
Mchinje mwana kondoo na muweke katika lango zenu, jinsi wakati malaika wa kifo
You slaughter A sheep, and you put them in your doors. When the angel of death,
anapotembea katika mji huo, asipate kuingia katika nyumba zenu.
when he shall come in that nation, he may not get into your houses.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu alikuwa anatoa agizo hilo?
Praise the Lord. Why was God giving instruction?
Agizo la damu.
An instruction of the blood.
Alijua kwamba damu kuna nguvu.
He knew that there is power in the blood.
Damu ya Yesu iko na nguvu.
Yes.
The power in the blood of Jesus.
Hata kama ingawa Yesu hakuwa wakati huo, lakini damu ilikuwa na nguvu.
Even though Jesus was not there at that time, but the blood has power.
Walichukua ishara ya damu
They took the sign of the blood
kwamba inaweza kuwasaidia.
that it can help them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Andiko inasema kwamba jinsi hivyo hivyo ndivyo Mungu alivyookoa wana wa Israeli na damu, hivyo ndivyo Yesu Kristo pia aliokoa wanadamu na damu yake.
The Bible says there's the same way that's how he delivered the Israel. That's why Jesus Christ, he saved the human being.
Hivyo ndivyo Yesu Kristo pia aliokoa mtu kutoka kwa mifungo kwa damu yake.
That's how Jesus Christ, he saved somebody from captivity. The blood of Jesus.
Haleluya!
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Mimi sijui unapitia shida gani.
I don't know whatever you are passing through.
Leo tumeileta damu ya Yesu.
You need to call the blood of Jesus.
Leo damu ya Yesu inazungumza.
The blood of Jesus speaks.
Damu ya Yesu imekuja kuokoa mtu.
The blood of Jesus has come.
Haijalishi unapitia nini, haijalishi umekataliwa, haijalishi watu wamekukataa, haijalishi biashara iendi,
It doesn't matter what you pass through. It doesn't matter when you are rejected. It doesn't matter rejection.
Yes.
It doesn't matter.
haijalishi watoto wakusikizi.
It doesn't matter.
Siku ya leo, wakati huu,
Uh-huh.
Today at this time, when you shall
utakapoamini damu ya Yesu,
Yes.
believe,
damu ya Yesu itakusafisha,
Yeah.
the blood shall worship you.
itakutengeneza tena,
Yes.
The blood shall make you.
itakuokoa tena.
The blood shall deliver
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
you. Praise
Amen.
Wapendwa, tumepita vitu mingi.
Jesus. We have passed through a lot of things.
Wamama tumepitia mambo mengi.
We have passed through a lot of things.
Wamama tumelia sana, manake tuko na mabwana.
We have cried. We have our husbands.
Wazee wametumbukizwa kwa pombe, hatuna amani kwa nyumba zetu, watoto hawatusikii.
Husbands are taken into alcohol. You don't have peace. Children are disobedient.
Siku ya leo tumeleta habari njema, habari njema ya damu ya Yesu,
Today we have brought a good news. A good news of
Yes.
damu ambayo iko na nguvu na mamlaka.
Jesus. The power and
Hallelujah.
Mtu anapoamini kwa damu,
authority. When you shall believe,
Yes.
mwanadamu anapoingia kwa damu, damu
when you shall get into the blood,
Yes.
inaleta mabadiliko.
it will bring a change.
Yes.
Hata ikawa imeisha,
Yes.
Even though it is done, the blood will bring it again.
damu italeta, itakuwepo tena. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Damu yenye ukombozi
Yes.
The blood that brings deliverance.
ni damu ya Yesu peke yake.
It is only the blood of Jesus.
Wakati Yesu alipopelekwa msalabani,
When Jesus was taken to the cross,
wanawake walilia wakimfuata.
women cried as they followed.
Wanawake walikuwa wanalia.
They cried.
Haleluya.
Praise the Lord.
Lakini Yesu akawatazama, akawaambia, msinililie mimi.
Jesus looked at them and he told them, don't cry to me.
Akawaambia, lilia nafsi zenu, lilieni nafsi zenu.
Cry for your sins.
Yes.
Cry for your soul.
Bwana Yesu alikuwa anasema hivyo.
Jesus was saying that.
Alikuwa anawakaribisha kwa damu.
He was welcoming them to the blood.
Alikuwa anawaambia kwamba damu yangu litakapolimwagika
He was telling them,
Uh-huh.
when my blood shall be shed, you will
mtapata kukombolewa,
Yes.
be delivered.
nitapanguza machozi yenu.
I will wipe your tears.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Wakati Yesu alifika msalabani, wakati Yesu alifika msalabani, alipigwa mijeledi.
When Jesus was on the cross, when Jesus was on the cross, he
Wakati alikuwa anatandikwa mijeledi, damu ilikuwa inamwagika, damu ilikuwa inatiririka.
suffered. The blood was shedding. The blood was shedding.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Alipovikwa kofia, alivikwa kofia la miba, damu ikatiririka.
When he was given the blood was flowing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Alipofika msalabani, akapigwa misumari,
When he was at the cross, he was
Yes.
damu ikatiririka.
nailed. The blood flowed.
Uh-huh.
Yesu akasema
Yeah.
And Jesus said,
yote imekwisha.
Uh-huh.
all is done.
Alikuwa anasema nini?
He was saying,
Yes.
Nini Yesu alikuwa anasema imeisha?
what was Jesus saying?
Uh-huh.
Laana za kwako zimeisha,
All the curses are gone.
Yes.
magonjwa zote ziliisha,
All the sickness
Hallelujah.
fitina zote ziliisha.
are gone.
Yes.
Everything is gone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, Jesus.
Unapata
You get a man.
mwanaume amelewa, anatembea usiku, anasema hakuna, anasema hakuna.
The man is drunkard. He's walking at night. He's saying there is no one. There is nothing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Na ukiangalia kweli unapata hakuna.
And when you look at them, it is true there is nothing.
Mwanaume ana bibi, mwanaume ana nyumba, ana mahali pa kulala.
You see, they don't have a house. They don't have a house.
Leo tuko na jibu, leo tuko na jawabu.
Today we have an answer.
Yes.
We have an answer.
Jawabu ni damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Yes.
Utakapoamini damu ya Yesu
When you shall believe,
Uh-huh.
utapata kubadilishwa.
you will be transformed.
Yes.
Utakapoamini damu ya Yesu utapata Utakapoamini damu ya Yesu, mambo yatabadilika.
When you shall believe, When you shall believe, everything shall change.
Hata kama ni magumu kiasi gani, damu ya Yesu inaweza.
Even if they are tough, the blood is able.
Yes.
Inaponya magonjwa sugu,
It heals diseases.
Uh-huh.
inaponya na kansa,
It heals cancer.
Yes.
inaponya kiwete, viwete wanatembea kwa ajili ya damu ya Yesu.
Hallelujah. Yes. Yes.
The blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haijalishi umeitwa jina gani,
It doesn't matter the names you have been given.
haijalishi watu wa kwenyu wamekuweka wapi,
It doesn't matter where your people have placed you.
haijalishi umekuwa tasa muda gani,
It doesn't matter how long you have not given birth.
haijalishi watu wamekuchekelea kiasi gani.
It doesn't matter how many times they have laughed at you.
Huenda unaanza biashara inaanguka, wakakuanzisha jina, wanasema kwamba huyo hawezi, hata kama anajaribu ataweza.
Maybe you start a business and it fails. And they gave you a name. They say you cannot make it. Even though he's trying.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus.
Si kwa sababu unataka, ni damu ya ukoo ambayo inalia juu ya maisha yako, lakini leo kuna damu ambayo ukiamini kwake itabadilisha damu ya ukoo,
Not that you want it. It's the blood of the generation that is crying over your life. But today we have the blood. When you believe, it will change the blood.
Yes.
itasafisha na kuweka huru, itakuweka kuwa huru kabisa.
Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Free indeed.
Amen.
Praise the Lord.
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya damu ambayo siku moja ilinipata nikiwa nimebaki, nikiwa sina jina, nikiwa ni mgonjwa.
I thank God for the blood that one day got me when I was left. I didn't have a name. I was sick.
Haleluya!
Amen.
The Lord.
Mapepo walinikamata wakaniweka chini, wakasema mimi ninakufa, lakini damu ya Yesu, damu yenye nguvu na mamlaka,
And the spirits captured me and they put me down. And they said I am dying. But the blood of Jesus, the blood that has power,
Yes.
damu ya uwezo wote
the blood that has power,
Yes.
ilinishika mkono
it took me
Yes.
ikaniinua tena.
and lifted me again.
Uh-huh.
Unapitia nini ndugu yangu?
What are you passing through, my brother?
Wamekuanzisha jina ya gani wewe?
Which names have they given unto you?
Unarogwa na mapepo gani?
Which spirits have bewitched you?
Wengine watamani hata usiku ifike,
Some, they don't even want the night to come.
manake usiku ikiingia mapepo yanalala nao.
Because when the night comes, the spirits will sleep with them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Ikifika tu usiku hivi
When it is at night,
mapepo yanalala nao, wanaota ndoto chafu chafu.
the spirits sleep with him. They dream bad dreams.
Leo tumeleta jibu.
Today we have brought an answer.
Pepo wanaogopa damu ya Yesu.
The spirits, they fear the blood.
Uh-huh.
Wakati watasikia damu ya Yesu, mapepo yanatetemeka.
The time they will read the blood, the spirit will be
Yes.
Wakati wameita damu ya Yesu, mapepo yanakutoroka.
shaken. When you call the blood, the spirit will leave.
Usifanye moyo kuwa mgumu.
Mm.
Don't harden your heart.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Don't harden your heart.
Kubalia damu ya Yesu ingie ndani yako.
Accept the blood of Jesus to come into you.
Kubali damu ya Yesu iishi na wewe.
Accept the blood of Jesus to live with you.
Kubali kujitumbukiza ndani ya damu.
Accept to get into the blood.
Damu ya Yesu inajibu,
The blood has an answer.
Yes.
itakurehemu wewe.
Uh-huh.
It will they redeem you.
Watu wa kwenyu watakuona kama mwanadamu.
The people of your place
Yes.
Watu wa kwenyu wataanza kukuuliza jambo.
will ask you questions.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Huenda kama kuna mkutano kwenu, hauwezi ukaitwa, manake laana ya pombe imekushika.
Maybe there is a meeting in your place. You cannot be called because you are a drunkard person.
Leo kunaye jibu.
Today there is an answer.
Jibu ni damu ya Yesu.
The answer is the blood.
Yes.
Jibu ni damu ya Yesu,
Hallelujah.
The blood of Jesus.
damu yenye nguvu na mamlaka.
The blood has power and
Yes.
Hiyo damu iko na uwezo.
authority. The blood has power.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Iko na uwezo wa kubadilisha,
It has power to
Yes.
iko na uwezo wa kurejesha.
transform. It has power to...
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unapitia nini ndugu yangu?
What are you passing through?
Wengine wamesoma, wako na vyeti, lakini hakuna mahali wanaweza kwenda nayo kwa sababu wamefungwa, kuna kitu.
Some are learned. They have certificates. But there is nowhere they can go to because they have been put into captivity.
Leo kunaye damu ya Yesu ambaye ananena mema juu ya maisha ya mtu.
Today there is the blood of Jesus that is speaking good things upon our lives.
Haijalishi babu yako alisema nini juu yako,
It doesn't matter what your forefathers say.
haijalishi baba yako alisema nini juu yako, haijalishi mama yako alisema nini juu yako, hata kama ilikuwa mambo ya laana.
It doesn't matter what your father said. It doesn't matter what your mother said. Even though maybe it was an issue of a curse.
Leo kuna damu ambayo inasafisha.
Uh-huh.
Today there is a blood that washes.
Biblia inasema ya kwamba hata kama damu dhambi zako ni nyekundu kama damu, Yesu Kristo ataisafisha na damu ikuwe white kama snow.
The Bible records, even though your sins may be red as blood, the blood of Jesus will wash you as white as snow.
Uh-huh.
Ni nini unapitia?
What are you
Yes.
Ni nini inakushinda kulala?
passing through? What is not making you to sleep?
Unatembea Unazungumza peke yako.
You are walking and talking alone.
Uko na mawazo, hakuna kitu ya kufanya.
You don't have anything to do.
Umetembea kutafuta kazi haujapata.
You have looked for a work, you have not gotten one.
Hata landlord anakufungia nyumba na kufukuza.
You cannot even pay rent.
Leo kuna jibu.
Today there is an answer.
Ukiamini Yesu, Yesu atakupatia chochote ambacho unataka.
If you believe in Jesus, He will give you whatever you want.
Ukiamini damu ya Yesu, utapata mabadiliko.
If you believe the blood, you will receive a change.
Utapata kuinuliwa.
You will be lifted.
Utapata kukombolewa.
You will be delivered.
Utaona tena.
You will see again.
Watakuona tena.
They will see you again.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Pengine uko na spirit ya rejection.
Sometimes you are rejected.
Damu ya Yesu inaosha.
The blood washes.
Ninashukuru Mungu.
I thank God.
Mahali popote umesikia habari hii,
Whenever you have heard this message,
popote ambaye uko umesikia neno hili,
whenever you are and you have heard this message, I don't know whatever you are passing through.
sijui unapitia nini. Leo watumishi wa Mungu wamekuja mahali hapa.
Today, servants of God have come here.
Yesu amekuja hapa na habari yake.
Jesus has come here with a message.
Manake amesikia kilio chako.
Because he has heard your cry.
Yesu amesikia na ameona huzuni yako.
Jesus has heard your cry.
Na leo amekuletea jibu tosha.
And today he has brought to you an answer.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Don't harden your heart.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Don't harden your heart.
Usiseme ya kwamba hiyo ilikuwa ya fulani.
Don't say to yourself that that one was for another person.
Fulani angekuwa hapa ndiye angesikia hiyo.
If he could be here, he could listen.
Hii imekuwa yako.
No, it is yours.
Ndio kwa maana uko mahali hapa.
That's why you are here.
Barikiwe sana.
The Lord bless you.
May God bless you.
The Lord bless you.
Thank you.